Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News. Miongoni mwa yale tuliokuwa nayo ni pamoja na wanachama wa Umoja wa Ulaya wamtaka bosi wa Umoja wa Mataifa kwa maana ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kujiuzulu. Miongoni mwa wanachama wa Umoja wa Ulaya wamemkashifu Antonio Guterres kwa kuhudhuria mkutano wa BRICS nchini Urusi na kwamba kupitia Umoja wa Ulaya wanamtaka Bwana Guterres ajiuzulu nafasi hiyo na kwamba hatoshi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Lithuania Gabrielius Landsbergis amemtaka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kujiuzulu akidai amepoteza uaminifu baada ya kuhudhuria katika mkutano wa kilele wa BRICS wa wiki iliyopita nchini Urusi. Landsbergis alimkosoa Guterres kwa kuonekana huko Kazan wakati aliruka mkutano wa amani wa Ukraine wakati wa kuangazia, akipendekeza hii imedhoofisha kutopendelea kwa uongozi wake. Mwanadiplomasia huyo wa Baltic anasema kuwa hatua za Guterres zinaonyesha kuwa ana upendeleo na kufanya msimamo wake kama mwakilishi wa kimataifa asiegemea upande wowote. Waziri Mkuu wa Lithuania kwa upande wake naye amelaani safari ya Guterres ambapo alikutana na viongozi wa China, Urusi, India na wengine kama safari ya kusikitisha na isiyoeleweka. Waziri Mkuu huyo wa Lithuania Ingrida Simonyte amesema kwamba Guterres alisafiri kwa hafla hiyo ya siku tatu huko Kazan, lakini inaonekana ni kama vile ni kiongozi mwenye upendeleo, ambapo wajumbe wa ngazi za juu kutoka mataifa 36 walihudhuria. Ofisi yake ilikazia kwamba mkutano huo uliwakilisha karibu nusu ya watu wote ulimwenguni na hivyo ulikuwa wa maana sana kwa kazi aliyoifuata katibu mkuu huyo. Mkutano wa Ukraine ulioandaliwa na Uswisi mnamo Juni, ambao ulizingatia kile kinachojulikana kama fomula ya amani ya Volodymyr Zelensky, haikujumuisha Urusi, ingawa mkuu wa Umoja wa Mataifa alikataa mwaliko wa kuhudhuria. Shirika hilo liliwakilishwa katika ngazi ifaayo kulingana na msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric, ambapo baadhi ya wajumbe kutoka Umoja wa Mataifa walihudhuria kumwakilisha katibu mkuu wa jumuiya hiyo ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya wanasema kwamba Guterres lazima akubali kwamba alikosea na anapaswa kuwajibika kwa kuamua kutohudhuria mkutano wa kilele wa amani wa Ukraine nchini Uswisi na kwenda kumuona mhalifu wa vita anayetafutwa Vladimir Putin na kubishana naye na msaidizi wake Lukashenko. Waziri huyo wa mambo ya nje alisema kama alivyonukuliwa katika vyombo vya habari vya ndani. Waziri Mkuu wa Lithuania Ingrida Simonyte pia alionyesha kutokubali kwake, akimkosoa mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa kupeana mkono na rais wa Urusi Vladimir Putin na kumkumbatia rais wa Belarus Alexander Lukashenko wakati wa mkutano huo. Putin alijibu ulinganisho wa mkuu wa Umoja wa Mataifa wa familia moja kubwa. Anasema inasikitisha, kuna watu katika mashirika ya kimataifa na sio tu katika mashirika ya kimataifa ambao wanadhani wanaweza kuzungumza na kila mtu hapa na pale, aliwaambia waandishi wa habari, akiongeza tabia za watu wa magharibi katika Umoja wa Ulaya ni kama vile hawaelewi kinachoendelea katika ulimwengu. Sisi tumemkaribisha Guterres na ametusikia na amehudhuria. Hata hivyo, viongozi hao wa Umoja wa Ulaya wanasema kwamba tabia ya Guterres haieleweki kusema hata kidogo. Hawezi kuhudhuria katika mkutano wa wahalifu. Guterres ambaye hakuwa amezuru Urusi kwa zaidi ya miaka miwili kabla ya safari yake ya Kazan, alisisitiza umuhimu wa kushiriki katika kikao cha mawasiliano cha mkutano wa kilele wa BRICS ambacho kinawakilisha karibu nusu ya idadi ya watu ulimwenguni. Wakati wa hotuba yake katika siku ya mwisho ya mkutano huo, aliwataka wanachama wa BRICS kutenda kama familia ya kimataifa katika kutekeleza malengo ya pamoja na kutoa wito wa amani ya haki nchini Ukraine pamoja na kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza na Lebanon. Wakati wa mkutano huo pia alifanya mikutano kadhaa ya nchi mbili na wakuu wa nchi na kujadili migogoro ya Ukraine na Mashariki ya Kati katika mkutano wa faragha na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayotokea huko katika Ulaya. Nchi za Umoja wa Ulaya zinamtaka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ajiuzulu kwa sababu tu ameshiriki katika mkutano wa BRICS ambapo pia amekutana na kufanya mazungumzo na kupeana mkono pamoja na kukumbatiana na viongozi ambao Umoja wa Ulaya wanawaona kama ni wahalifu, na hapa wamemzungumzia sana Vladimir Putin, rais wa Urusi, pamoja na Alexander Lukashenko wa rais wa Belarus na viongozi wengine katika BRICS, wakiwemo kutoka China, lakini pia kutoka Iran na wengine kutoka Saudi Arabia na mataifa mengine yaliyohudhuria mkutano huo. Na kikubwa wanalalamika kutokana na kwamba Guterres hakushiriki mkutano wa amani ulioandaliwa na Ukraine. Hilo ndilo kubwa ambalo wanalilalamikia, na hata Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alilaani kitendo hicho na kusema kwamba katibu mkuu wa UN anapendelea. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News.